Machi 22 mwaka 2024, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha alimaarufu AICC.
Kwanza, cha kwanza ambacho ninakiangalia sana kwa upande wa performance ya taasisi za serikali ni mapato.
Kutoka kampuni ya uendeshaji ya kiwanja cha kimataifa cha ndege cha Kilimanjaro alimaarufu KIA, Christine Mwakatobe kwa sasa rasmi ndiye mkurugenzi mpya mkuu wa kituo hiki cha mikutano cha Arusha AICC.
Congratulations, you're in the glory of God.
Hata hivyo, duru zimedokeza ya kwamba Christine Mwakatobe ni mkurugenzi wa kwanza mwanamke kati ya wakurugenzi 9 tangu kituo hiki kianzishwe mwaka 1978.
Kwa mimi hapa siji kutengua torati, nakuja kuhakikisha kwamba ile mipango ambayo imewekwa kwenye document sasa inaenda kuwa implemented. Hivi vyote viko tayari align kwenye mpango. Kwa hiyo mimi hapa nachotakiwa kufanya ni kuhit the ground running, yaani kuhakikisha kwamba nachukua hiyo mipango na iangalia, tunakaa na management na iweke kwenye briefcase na tunaenda sasa kuangalia jinsi ya kuitekeleza ili kuhakikisha kwamba malengo ya serikali yanatimia.
Ephraim Mafuru ni mkurugenzi mwendeshaji wa kituo hiki cha kimataifa cha mikutano cha Arusha AICC ambaye amemaliza muda wake na sasa akielekea kuwa mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania TTB.
Tulichokifanya katika kipindi hiki kina mafanikio makubwa kwa taifa, sio tu kwa AICC. Kipindi kifupi ambacho tumekaa hapa tumefanya kazi nzuri sana ambayo imeweza kuiondoa taasisi hii katika wimbi la kuwa na hasara. Kwa miaka zaidi ya 5 tumekuwa tukitengeneza hasara, lakini ndani ya mwaka mmoja tumetoka kwenye loss making kuwa profit center. Tumeweza kuanzisha miradi ambayo ilikuwa imekaa zaidi ya miaka 16, lakini tukaifufua kwa haraka na ikapata ridhaa ya mamlaka, ridhaa ya bodi na ridhaa ya msajili wa hazina. Kwa hiyo ujenzi wa miundombinu ya kisasa ya vituo vya mikutano utakwenda kwa haraka zaidi. Lakini pia tumeweza kurejesha imani kwa wadau walio wengi, hasa walioko katika sekta hii ya utalii wa mikutano, na ndio maana mliona mwaka jana mikutano mikubwa kabisa kama mkutano wa mifumo ya chakula duniani AGRF ukija Tanzania, zaidi ya wageni 5400 walikuwepo Dar es Salaam, 3000 wakitokea katika nchi za nje.
Hapa ni Arusha na mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, mazingira na utalii kutoka Kadoshi TV.